Halali kabisa wa Harmonize, tunamzungumzia Sarah Michelotti. Pia vile vile jamani, anasema kabisa ya kwamba yeye ndiye Konde Girl mwenyewe, hakuna mwingine, na tunakubali, tuna appreciate kwamba ni kweli, ni uhalisia. She's the Konde Girl, she's the wife of Harmonize, ni Tanil Girl, na pia vile vile ni moja kati ya msichana ambaye amekula sana kwenye mitandao ya kijamii, huwa anapupa sana, azungumzi sana, na moja kati ya kitu ambacho siku hizi amekuwa akikitagi sana #RoyaltyFamily, kwamba yeye pamoja na Harmonize ni moja kati ya Royalty Family. Na ukielewa jinsi ambavyo watu huwa wanapenda kuzungumza maana ya Royalty Family, yani kwamba ni familia fulani hivi ambayo imejijenga kwamba ina ufalme wao peke yao. Kwa hiyo ndiko ambako wanaelekea na ndicho kitu ambacho wamekipanga kukifanya yeye pamoja na Harmonize, ndio maana huwa anatuwekea hiyo hashtag sana. Lakini leo amedondoka na ujumbe fulani hivi ambao una maneno sita tu, lakini maneno ya nguvu ambayo haya yanaturudisha nyuma kidogo kwenye story ambayo Harmonize alikuwa anazungumza wakati wakiwa pale Element, wakati wanafanya ile party, akazungumza akasema kabisa ya kwamba wao hawafanyi promo, yani hawafanyi promo kabisa, wanafanya kitu kinaonekana, kinaendelea kushikilia chati, promo hawataki, hawataki vitu feki na vitu vingine vingi. Alafu pia akaendelea kutupia dongo akasema sio kwamba hapendi kusema wala sio kwamba hana ya kusema, no, ni kwamba tu ananyamaza kwa sababu anaamini kwamba Mwenyezi Mungu ndiye anambariki na anajua kabisa ya kwamba atazidi kubarikiwa zaidi na zaidi. Kwa hiyo akisema ina maana na pia atakuwa anamkosea Mwenyezi Mungu. Of course watu wengi sana wamezungumzia kuhusiana na hicho kitu ambacho amekizungumza Harmonize kwamba ametupia dongo upande wa pili. And we know upande wa pili upi? Ni WCB tu na sio sehemu nyingine. Basi naye Sarah, huu ujumbe umekuwa kama umefanana na wa Harmonize kwa sababu walikuwa wote tuliona walikuwa hapa kwa hapa, yani kwamba akinyanyua hatua tu Harmonize nyuma yupo Sarah, na Harmonize akiendelea kukaa karibu kabisa na Sarah, akihakikisha kabisa anakuwa pembeni na moja kati ya mwanamke ambaye amemchagua. Of course watu wengi sana walikuwa wanazungumza kuhusiana na kapo yao, wakawa wanasifia kuona kabisa kwamba Sarah ni mdada ambaye yuko cool sana, hajawahi fanya drama yoyote kuanzia awe na mahusiano na Harmonize, na Harmonize pia vile vile hata kama amezifanya drama, lakini Sarah ni moja kati ya mwanamke ambaye anajua kabisa kulinda ndoa yake na anajua kulinda nyumba yake. Jamani, tukumbuke kwamba huyu ni mke halali kabisa, walifunga ndoa na tuliona. Of course mimi nataka nikusogezee kwanza alichokizungumza Sarah. Sarah nimekuambia amezungumza maneno matatu tu ambayo maneno hayo yamefananishwa na yale ambayo aliyazungumza Harmonize kwamba don't be fake, keep it real. Alafu akaweka vimoji vya moto vitatu, akaweka kimoji cha kuonyesha mdada kwa sababu yeye ni mdada, alafu akaweka kimoji cha the world, alafu akaweka kimoji cha tembo. Akasema kabisa ya kwamba yani mtu usiwe fake, keep it real jamani. Na basi bora hata angekuwa amesema don't be fake, be real, tungejua kwamba amemtagi mtu maybe ni Harmonize kamkosea. Hapana, lakini amesema don't be fake, keep it real. Keep it real ikimaanisha kabisa ya kwamba hapa ameenda direct kabisa upande wa pili, na ni kwenye mziki anasema kabisa ya kwamba usifanye vitu fake fake, yani usiigize igize, usinunue viewers, usiekeeke drama, no, fanya kitu kionekane. Ndivyo ambavyo amaanisha, na tafsiri halisi ya maneno haya tumeshaona. Upande wa pili huwa mara nyingi sana wanatupiwaga maneno kwamba huwa wananunua viewers na maneno mengine mengi ambayo huwa yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii, kila mmoja akizungumza la kwake, lakini tukaona kabisa ya kwamba naye Harmonize akuachia hapo, alifunguka akasema kabisa ya kwamba wao bwana hawatafuti promo na wao sio fake, wanafanya vitu ambavyo vinaonekana, wanasubiri mafans wazungumze na kitu ambacho wamekifanya basi nacho pia kizungumze kwamba ni nyimbo nzuri, ni nyimbo kali na kitu chochote ambacho wanakifanya kwenye industry ya music. Of course naye Sarah amezungumza, amesema don't be fake, keep it real, kwamba usiigize sana, kwa sababu kuna wakati bwana ukifanya vitu viwe vya maigizo igizo feki feki, kuna wakati tu itaisha na uhalisia utaonekana na ukweli utawekwa kwenye hadhara, tujue kwamba ni 1 2 3 4 5 6. Ndivyo hivyo ambavyo watu wengi sana huwa wanaelewa kwamba kwenye industry ya music lazima wasanii lazima tu watumie usanii ndani ya game, hiyo tunakubali kwa sababu ni moja kati ya sehemu yao ya kazi, lazima watumie.
Usanii mwingi of course, ili waendelee kushikilia chati wa trendi na kila mtu anatamani awe the best, lakini amefunguka hapa bidada Sara kwa kuendelea kukuwekea mkazo kile alichokizungumza Harmonize kwamba wao watafuti promo, alafu pia vile vile hata kikushindana na achia Ibra ashindane nao kwa sababu hakuna walevu yake. Alafu pia vile vile akazungumza na kudai kabisa kwamba si kwamba jamani hataki kuzungumza, anayo mengi ya kuzungumza na anatamani kuzungumza, lakini anamwachia Mwenyezi Mungu kwa sababu ndiye pia aliyempa hicho kipaji cha kuendelea kurindima kwenye industry ya music. Na akasema kabisa vile vile ya kwamba madili yanaongezeka, yani leo kesho na kesho kutwa, akionyesha kabisa ya kwamba kuna watu wengi ambao wameweka madili na yeye, basi kama itakuwa ni makolabo, basi kuna watu wengine wengi ambao wanamhitaji wafanyikazi wote. Harmonize ndivyo ambavyo alifunguka, na bidada Sara naye amemalizia kwa kusema don't be fake, keep it real jamani, eka iwe ukweli tu, uhalisia, tuone kwamba hichi kitu kimefanyika ni hivi ni hivi, tujue kabisa. Lakini ukiwa unaweka vitu feki feki nini, amna kitu ambacho unataka washindani wao wazungumze, basi inaonekana kabisa ya kwamba wewe hutaki competition, unataka tu wewe ndio ushikilie chatting namba moja, lakini hutaki kushindana na wenzako. And that's why Harmonize basi alikuwa na uwezo wa kufunguka na kusema kabisa ya kwamba hapa Bongo hajaona mshindani wake. Ni kwa nini? Ni kwa sababu anaamini kwamba kuna uongo katika mengi ambayo yanafanyika hapa Bongo, na sana sana kwa upande wa pili ambapo ni upande wa WCB, wao ndivyo ambavyo wanaamini. Watu wengi sana wamekuwa wakizungumza juu ya sakata ambalo sasa hivi linaendelea, juu ya vile ambavyo Harmonize sasa hivi amekuja kuwa namna nyingine, yeye anapiga tu kazi, anasikia maneno mengi lakini anapotezea, hataki kuzungumza. Na bidada Sara naye amefunguka na kuzungumza kabisa kwamba kuna kitu ambacho mtu unataka ukifanye kionekane jamani, direct kabisa, sio unakuwa una fake fake vitu, mwisho wa siku utashindwa kuvifeki, vingine vitakuwa kabisa viko bayana, vinaonekana. Kwa hiyo huwezi kudanganya kwa namna moja ama nyingine. Na tukumbuke si bidada Sara tu, hata Nandy naye pia vile vile aliweza kuzungumza. Nandy alizungumza, ilikuwa ni siku ambayo walienda kwenye party hiyo hiyo ambayo Harmonize naye pia alikuwepo, akaweza pia kuandika baada ya kufikisha trending namba 1 YouTube, akaandika kabisa akasema hilo game ambalo wamelifanya yeye na Harmonize hawatakiwi kuiga, maana wakiiga watakufa. Hizo ni level zao tu, maana hivyo vitu ambavyo wamevifanya ni vitu vya kitofauti, ni level ya Nandy pamoja na Harmonize kama wanavyojiita wenyewe best female na best male in TZ. Wanajikubali, wanaamini kabisa kwenye industry ya music wanafanya vitu vya kitofauti, na Harmonize alikiri kabisa mbele ya umati wa watu akasema ya kwamba moja kati ya kitu ambacho anakikubali kwa Nandy ni kwamba ana sauti, alafu anakubali kilichopo ndani yake na ni mpambanaji na is really kila mtu anaona in the biggest African princess. Lakini pia turudi kwenye story yetu kuhusiana na dongo ambalo amelitupia bidada Sara kwa upande wa pili. Tunajua kabisa hiyo ni direct upande wa pili kwamba don't be fake, keep it real jamani, msiact sana, msitengeneze hayo madrama kwa sababu kuna siku itahitajika mweke uhalisia uonekane. Kwa nini vitu vinadanganywa danganywa? Basi sisi tunapata wasiwasi wa kuzungumza kuhusiana na hicho ambacho amekizungumza bidada Sara, imekuwaje, ni kwa nini amezungumza hivyo, na majibu tunayaleta kupitia kile alichokizungumza Harmonize tena na alichokizungumza Nandy, na pia vile vile story ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kwamba huwa sana sana kuna watu ambao huwa wanapenda kukopi, kupesti, kununua viewers kwenye YouTube, na pia vile vile watu wengine wengi wanadai kabisa ya kwamba mafansi ndio watu pekee ambao wanaweza wakazungumza kuhusiana na game ya mziki na kitu ambacho kimefanya vizuri kwa wakati huo, hapo ni ngoma gani ambayo imefanya vizuri, na ndo kile ambacho tunakiona kabisa kwamba kitu kilichofanya vizuri katika industry ya music kimeonekana. Acha Nizame ni moja kati ya songo ambalo linasumbua na ni songo ambalo limezidi kuleta ukaribu zaidi kwa watu wengi sana kumfahamu Nandy ni nani, na wengine wengi zaidi kuona kabisa ya kwamba Harmonize basi sasa hivi ni moja kati ya mkaka kweli ambaye amebarikiwa na ni mkaka ambaye anakuja kuwa msanii wa kitofauti sana mkubwa, ambaye akifanya kolabo tu na mtu mwingine ambaye anavutia, anajua kufanya kazi, anajua kuimba, anajua kutumia ubunifu, basi atazidi kutrendi na atakuwa the king of collabo. Ni kwa nini? Ni kwa vile ambavyo tumeona mengi ambayo amefanya, lakini ni kwa upande tu wa best female singers, wale ambao wanaamini kwamba wanaweza wakaimba na wakafanya vizuri zaidi ya hicho ambacho sasa hivi kinaendelea kati yake yeye pamoja na Nandy. Bidada Sara amemalizia hivyo ambavyo amemalizia, ametupostia picha yake amekalia mchuma huo kwenye pikipiki, akamaliza akatuambia don't be fake, keep it real.
Don't be fake, keep it real, kulingana na vile ambavyo yeye ameona bwana, kwa wakati huu hapa madrama yamezidi huko bana kwenye industry ya music. Kwa hiyo amehitaji tu kila kitu kikae bayana, tuweke tu vitu vionekane kwamba ni kweli. Kama unakaa masaa 20 ndio ufikishe trending namba 1, basi vumilia kaa. Kama ni siku nzima, vumilia kaa. Kama ni masaa 12 pia vile vile, acha mafans wazungumze wenyewe. Lakini yeye amezungumza ikimaanisha kabisa ya kwamba wao kwa jinsi ambavyo wanatazama na mtazamo wao ni kwamba kuna mambo mengi ambayo hayajakaa sawa upande wa pili, huwa kuna janja janja zinatumika, na ndio maana wote wameweza kuzungumza the same thing, kuanzia Harmonize, kuanzia Nandy na pia vile vile Bidada Sara naye ameweza kufunguka, na imekuwa ni moja kati ya kitu ambacho watu wengi sana wamejiuliza ni kwa nini wamezungumza. Watu wengi sana wameshangaa, maana hatujazoea Bidada Sara kuzungumza kitu chochote. Of course ni Konde Girl huyo, ni wife kabisa halali wa Harmonize na ni moja kati ya bidada ambaye anakubalika sana na ni moja kati ya kapo pendwa sana, naye amesema kabisa ya kwamba huko wanakoelekea wanaenda kuwa ni familia ambayo itakuwa inaishi kifalme. Kwa hiyo tusubiri mengi sana na tutaona mengi zaidi ambayo yanazidi kuhappen. Of course, subscribe channel yetu ya YouTube, turn on notification ndicho cha muhimu ili uzidi kuhabarika na mastori kibao kibao ambayo yanakujia na Bongo T. Share pia story na wana. Mimi ni entertainer wako Ania na bye bye.